Malizie kwa kumshukuru Bi Happiness Semeba kwa kunisaidia na kufanya kazi yangu kuwa nyepesi sana pamoja na management yake. Niwashukuru sana kwa zawadi nyingi mlizotupatia. Zawadi hizi zinanifundisha jambo jipya kwamba kumbe ukiishi na watu vizuri mwishoni upata tuzo njema. Nawashukuru sana sana, na Mwenyezi Mungu awajazilizie pale mlipopunguza. Kila nilipokuwa nikipokea, Fadhili alikuwa ananiambia hizo bahasha leta nikuhifadhie. Rafiki yangu, hizi bahasha ni zangu, naomba kweli usisogelee nikiondoka. Ninawashukuru pia sekretarieti ya mkoa, wakuu wa taasisi, mashirika ya kiraia, taasisi za fedha, kamati ya amani, baraza la wazee, scout, watumishi, waandishi wa habari, ukiwemo mwenyekiti wa chama kile kingine cha Ubwabwa, na wananchi wote kwa ushirikiano mkubwa ulionipatia kipindi chote cha utumishi kwenye mkoa wa Songwe. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Niseme mimi narudi nyumbani kwenda kuwa mkulima, mengine ni kwa neema za Mwenyezi Mungu na mipango yake. Nimetumika kama mkuu wa mkoa, nisingeondoka rafiki yangu Jabiri asingekuwa mkuu wa mkoa, na katibu tawala wa mkoa asingeondoka, kaka yangu Awasi asingekuwa katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo mkipokezana kijiti ni jambo la kufurahi, na hamna raha kama kuondoka mkiwa mnapendana, mkiwa bado mnahitajiana. Tungekaa sana tungeboa na tungewakwaza wengi. Mwenyezi Mungu awabakize salama, awape fursa ya mafanikio zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili utuhutubie na kutuhitimishia zoezi la leo. Asanteni sana, mbaki salama. Karibu Mheshimiwa.